Umejua mimi nikianzanga nasema mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Nimeniambia ifike 8 imepita.
Nikianzanga because hao ndio party leader wangu ambao nawaheshimu. Na mimi nataka niseme mimi ni mtu wa two term. Saa hii niliona kazi ambayo nilipanga wakati Rigathi Gachagua alitoka airport ilienda successful.
Hiyo kanisa.
Nataka niambie watu wangu wale magunzi wangu, ongera, kazi ambayo mlifanya ilikuwa mzuri. Mimi nataka niwaambie ama ndugu zangu, mimi kutoka leo mimi nitakuwa goon leader. Mimi ndio wakubwa wenyu, nitawapanga, tuta protect serikali na wananchi ambayo watakuwa wanafanya biashara Nairobi.
Hii vitu imeenda. Hii video ya huyu jamaa niliweka TikTok ya goons imeenda.
Mimi nataka niseme hivi, umejua hao watu sasa wamejitoka ati wanataka kujaribu kukuja kuharibu serikali.
Lakini matusi ya Bobota.
Na mimi kama engineer, goon leader, nita make sure nita protect serikali ya William Samoei Ruto. Nataka niambie William Ruto, usiogope kitu chochote wakati hao watu watapanga vitu zao kama maandamano, rally, hivi vitu ndogo ndogo. Wachana polisi wetu wa relax.
Ni juzi ilikuwa juzi tu.
Polisi relax pole pole.
Ukiangalia.
Polisi tuachie hii vita tufanye vile mlituachia wakati ule jamaa alikuwa anatoka huko ng'ambo. Mliona vile tulifanya kazi, mlikuwa na kazi rahisi, tuachie. Mimi kama engineer, good leader, mimi nita make sure nita protect serikali hii. Mimi siogopi bwana. Swale, wewe ulishindwa, ulikuwa muoga, ukatoroka, ukaenda nyumbani. Nime take over, nimeapishwa jana kukuwa good leader. Nimeapishwa jana, we Swale, we wachana mambo ya good leader. Mimi ndio good leader kutoka leo. So mimi nataka niambie wananchi wote ambao wako serikali, mimi kama engineer nitawaangalia na nita make sure William Samoei Ruto amepata kura Kenya hii.
Amepata haki yake.
Utapata kura na haki yako Kenya hii. So wale vijana wanajaribu kukuja kupiga serikali, nimeona rafiki yangu anasemanga ati si mara ngoja anafanyanga hivi kwe kwe kwe. Ati hivi hivi wakina songa songa. Jana niliwakimbiza mbaya sana, wamenijua mimi ni nani.
Wakina Wakamau.
Wakina Oria, sijui songa songa, sijui mjukuu.
Wakamau.
Jana waliona kumbe kukimbia ni ngumu. Ingekuwa mimi wangemalizwa. Mimi ndio tena nikakuja ndio wasaidia. Ngoja tena niombe kama Mungu yako.
Oria ni walijibira na
Bila mimi sasa hiyo ungekuwa wapi? Kabiti buchari. Ungekuwa buchari. Wewe omba Mungu, nilikuwa hapa. Mimi nataka niseme hivi.
sana.
Nyinyi vijana mnatumika na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati alitoka hapa alikuja karibu mambo yetu ya mpira, hata mkiona. Huyu jamaa kuna nuks. Vitu zake zote ni nuks. Hata amevaa nguo ati nguo ya mpira ati namba, ati rigiji namba 9. Umeshaona mtu ambaye anapiga mpira na mguu yake ya viatu ni namba 30. Hawezi cheza mpira na mguu ni namba 30. Wewe ni nuks kwa mpira, wewe ni mweka tumeshindwa, wewe kila kitu yako ni nuks. Nataka nikuwarn wewe Rigathi Gachagua. Nataka nikuwarn. Nataka nikuwarn wewe Rigathi Gachagua. Usiwahi jaribu kupanga maandamano Nairobi. Tumenyamaza na umetuzoea. Tumenyamaza na umezoea, mnakuja kila siku. Hii group ya kina Eugene. Nataka niwaambie msijaribu kitu chochote Nairobi ya kina Eugene Wamalwa. Wewe ni mtu mdogo sana kisiasa. Wewe Kalonzo Musyoka, wewe nilikwambia wewe kuja kwa serikali, tutakutafutia post ambayo unaweza fanya. Upate siasa kama mbili, maisha isonge. Hatuna pesa kukuja kununua tena 2027. Wewe Raila alikununua hapa kama unasumbua sisi hapa left and center. Tunataka ukuje kwa serikali mapema kama serikali bado iko msichana. Wakati serikali itakuwa mwanaume hautaingia tena. Hatuna pesa ya kununua wewe. Wakamba wako na shida. Ukambani ndio mali ambayo hata mvua ni shida kupata. Tunataka Wakamba wapate maji. Tunataka Wakamba watoto waende shule. Wakamba ni wale tulisimama nao kutoka kitabu 2013 mpaka juzi leo. Hatuwezi wacha Wakamba ati juu ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka wewe ni mtu mdogo sana bwana. Wewe kuja kwa serikali because wewe huwezi kuwa president. Wewe kuja mapema hapa ung'ang'ane hapa, udili na watu hapa, tukupate kazi usifanye. Wacha niseme hivi ya mwisho. Wale vijana niliona Walikuwa wanapewa pesa hapa Embakasi na Rigathi Gachagua. Hiyo siasa ni siasa ya zamani. Siasa ya kupewa pesa kukuja kuenda kuharibu biashara za watu. Ati tukileta gunzi mnaanza kulia. Mimi nataka niwaambie, hamutakuja tena kuharibu Kenya hii. Hamutakuja tena kuwapewa pesa. Kama umepewa pesa, enda kule kwa nyumba yako na bibi yako. Niliona pesa ilikuwa inagawiwa hapa na kina sijui hii mtu anaitwa Malala. Ati ndio watu watoke hapa waende walaki nani? Gachagua Airport. Ndio group yetu
Malala ni mjinga.
wakina Songa Songa walitoka hapa na kina Mjukuu, wakina Oria walienda pale airport. Na sijui Ngodha tena. Hao watu wacha kutumia watu vibaya. Kama unataka kusaidia hawa, wewe chukua watu upewe kazi, hapo patia mtu pesa mzuri ambaye anaweza biashara.
Ongea. Unataka ongea?
Usijaribu kutumika vijana wetu vibaya. Mimi kama leader wa Gunsi, Engineer Kevin, sitakuwa muoga na mimi si swale. Mimi sitishwi na mtu. Mimi niko ndani ya serikali na protect serikali. Mimi si goon ambayo ni mjinga, mimi ni goon ambayo ameenda shule na najua kitu ambacho anafanya. Najua kazi ambayo watu wanafanya. Lazima mtu afanye kazi. Lazima uende kazi ufanye kazi. Watu wanataka kazi. Tunataka biashara iendelee Kenya hii. Ndio watu wafanye nini? Mshahara watu waendelee. Mimi si goon ambayo ni mwizi, mimi ni goon ambaye ameenda shule, najua kitu ambacho anafanya. So mimi nataka niambie watu, mimi kama engineer nita make sure hii Nairobi hakuna mtu ambaye yoyote ukipanga rally yako ama kampeni yoyote ama mkutano, watu wangu watakuja kuharibu. Na hiyo siogopi kusema. William Ruto, tuachie hii vita. Hii vita tuachie, tumalizane nayo. Ya mwisho kabisa, nataka niambie ndugu vijana wote, vijana ni kutoka 35 mpaka 18 years, hao ndio wako na ID. Hii mwaka tutakuja kurecruit wale vijana ambao watakuja kuchunga serikali na Kenya. Na mkuwe ready Kenya mzima. Kenya mzima, si hapa peke yake Nairobi, Kenya mzima kila mahali. Nataka vijana from 18 years mpaka 35 ambao kuna nguvu. Na tutakuwa na paka tunapeleka wewe paka medical. Huwezi kuwa kama uko na complication yoyote ya mwili. Jue tumeona hao wanasiasa wengine wanakuja kuharibu Kenya yetu, hatutakubali. Lazima tujipange tudili nao watu. Ya mwisho kabisa,
Ya mwisho ngapi yao?
mimi kama engineer nataka niongee kama mwanasiasa. Nimeongea kama niko na uchungu. 2027 nataka niambie watu wangu kutoka West Seme Ward. Mimi niko hapo kwa race ya MCA. Na hiyo seat ni yangu, nitakuja kusimama. I think mmeshaanza kuona. Mlikuwa nataka nikuje nisimame, raundi nimeamua. Come 2027 nitakuwa kwa debe. Nataka niwaambie watu kutoka huko West Seme, mali natoka huko Kadinga. Mimi ndio kijana ambaye atakuja kubadilisha maisha ya watu huko. Mimi ndio kijana ambayo ako na maono ya West Seme. Wale wazee tumechagua, kila mtu hapo walikuwa naibanga. Sasa hivi kuna shida, barabara kuna. Vijana wamekosa kazi. Ndio maana saa hii wanatumika vibaya na watu na wanasiasa wengine. So mkuwe mnajipanga. Nitakuja nyumbani karibu, tutaanza kutembea nyumbani kila mahali. So mkuwe ready, nitakuja hapo home. Tutaanza kutembea na kujanga kidogo kidogo, lakini as from this year tutaanza kutembea door to door. Wale vijana wangu wote mkuwe ready, nitakuja tuongee vile mnataka. Thank you very much.